Ni fursa nyingine tena njema rafiki ambayo tunapata ya kuweza kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Popote pale ulipo, ninakukaribisha katika somo letu la leo. Kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio, tunawakaribisha sana popote pale mlipo. Hebu mtujulishe mahali ambapo mpo. Kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube ama Facebook ama podcast, tungependa pia kujua mahali mlipo. Unajua, ngoja nikwambie kitu rafiki, mnapozungumza zungumza hivi mkatuambia mko wapi, mkatuma na visalamu, basi mambo yanakaa vizuri, inatutia moyo. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanalenga kumwezesha mwanafunzi wa Kristo ili kujenga imani yake aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga kuimarisha imani ya Mkristo ili aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Kumbuka tu, kufikiri kwako kunachangia kwenye kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Na ndio maana huwa anasema kwamba amua kufikiri vizuri, amua kufikiri kama Kristo. Kama nilivyosema hapo awali, kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio, vipindi hivi vinakujia kila siku na kwenye YouTube kila siku. Kwa wale walio kwenye njia ya redio, mafundisho haya haya pia unaweza ukayapata katika Facebook na katika YouTube. Inawezekana ukawa umesikiliza, kuna kapoint kamekuponyoka, unataka kukarudia tena, unasema sasa ametoka hewani. Wewe usiwe na shaka, ingia either kwenye podcast ya kwetu inaitwa Uzima Time Podcast. Kama hauna, nenda kwenye Google Play Store, alafu ukifika pale andika Uzima Time Podcast, Uzima Time Podcast. Ama tukiandika Mwalimu Huruma Gadi utaona itatokeza pale Uzima Time Podcast, alafu install hiyo kwenye simu yako. Lakini pia kama una access unaweza kupata una simu za kisasa hizi, nenda kwenye YouTube. Ukiingia kwenye YouTube kwenye channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, ingia pale alafu subscribe. Subscribe tafadhali, subscribe. Ukisha subscribe pia usiache kushare na wengine na kuwajulisha kuhusu uwepo wa channel hii ya Mwalimu Huruma Gadi katika YouTube. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Facebook. Kwenye Facebook tunatumia kitu kinaitwa group. Kwenye account inakuwa shida kidogo, sitakushauri sana uende kwenye account kwa sababu account yenyewe maximum ni watu 5,000. Lakini tumeanzisha group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Basi tafuta Mwanafunzi wa Kristo, alafu likija pale weka request. Ukiweka request tutakupa swali, kwa sababu tunataka kupokea tu watu walioko serious, watu ambao wamekubali kuwa wanafunzi wa Kristo, watu ambao tunaweza tukawashirikisha mambo ya kiutu uzima, watu ambao wako tayari kumega vyakula vigumu na sio kutumia maziwa. Kwa hiyo tunataka watu ambao wako serious. Hatutafuti wazururaji wa kiroho, tunatafuta watu ambao wanataka kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo nenda kwenye Facebook, andika Mwanafunzi wa Kristo, likija group then omba. Lengo letu na lengo la kwangu mimi na kitu ambacho Bwana Yesu ametia kwenye moyo wangu ni kwamba mpaka kufika walau idadi ya chini kabisa, mpaka kufika Disemba mwaka huu tuwe tumefika watu 100,000, tuwe tumefika jeshi la watu 100,000 ambao ni wanafunzi wa Kristo, ambao tuko serious kwa ajili ya kusambaza mafundisho ya Kristo, ili tunapoingia katika mwaka wa 2020 Tanzania ibadilike, Tanzania iwe kitu kingine. Mkristo wa Tanzania awe ni Mkristo aliyestawi katika maeneo yote na kuwa na afya njema katika maeneo yote. Basi baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu la mwanafunzi wa Kristo. Kabla sijasahau pia, kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, hebu piga simu waambie wengine, waambie kwa njia ya kuwapigia simu, watumie ujumbe, waeleze kwa WhatsApp. Ukipita kijiweni, ukipita mtaani, ukipita kazini, waambie muda na wakati kama huu kuna kipindi cha Neema na Kweli. Yuko jamaa mmoja anaitwa Huruma Gadi, yuko mangi mmoja anaitwa Huruma Gadi, anakuja na gospel ya Kristo, anakuja na injili ya Kristo, injili ambayo ni tamu kuliko asali na kuliko masega yake, neno la uzima, neno linaloweza kubadilisha. Waambie asikilize na yeye ili aweze kumjenga na kumbadilisha. Rafiki, nadhani unanisikia jinsi ninavyozungumza, na wale wanaoniangalia jinsi ninavyozungumza, unaweza ukaona kwamba mimi ni mtu ambaye sina wasiwasi wala sitetereki wala sibabaiki. Maana yake nini? Yesu Kristo amejaa barabara ndani yangu na ufahamu wa Kristo umejaa barabara ndani yangu, kwa hiyo natembea kwa kujiamini. Na lengo basi ni kukusaidia wewe pia uweze kuenenda katika maisha yako ya kila siku katika hali ya kujiamini. Kwa hiyo somo letu linaitwa Ufalme wa Mungu Umefika. Na leo katika somo letu tunaendelea na kuangalia kipengele kile kile cha kwamba mimi na wewe kama wanafunzi wa Kristo tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Sasa sitarudi nyuma sana. Kumbuka tu mwanafunzi ni mtu anayekubaliana Na mafundisho ama anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na kwetu sisi wa Kristo, superstar, mtu maarufu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake basi mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo naamini kabisa wewe unanisikiliza, sio tu kwamba aidha umefanya uamuzi wa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kama hujafanya basi mpaka kufika mwisho wa kipindi hichi utakuwa umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Haijalishi wewe ni nani. Inawezekana wewe ni mshirika wa kawaida kabisa, Mkristo wa kawaida, ama inawezekana wewe ni mtumishi wa madhabahuni. Aidha unaweza ukawa ni mtume, unaweza ukawa ni nabii, unaweza ukawa ni mwinjilisti, unaweza ukawa ni mchungaji ambaye ni mwalimu. Haujachelewa bado, bado una uwezo wa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Sasa tunafahamu zaidi ya asilimia 99 ya kanisa ni wanafunzi wa Musa, na ndio maana kanisa limechapika jinsi lilivyochapika, kwa sababu huwezi ukawa mwanafunzi wa Musa alafu ukafanya mitihani ya imani iliyotungwa na Kristo ukaanza kufaulu, utafeli tu. Ndio maana ukitaka kufaulu katika maisha ya wokovu basi lazima uwe mwanafunzi wa Kristo. Na Kristo alileta nini? Alileta neema na kweli, Yohana 1:17. Ukijifunza kutoka kwake basi utapiga hatua. Sasa tuko kwenye Luka 16, twende kwenye Luka 16. Unakumbuka rafiki nilikwambia mwanafunzi ni mtu anayekubaliana kusaidia kufundisha mafundisho ya mtu maarufu. Na tukaona Yohana Mbatizaji alipokuja alikuwa akifundisha mafundisho ya ufalme wa Mungu. Na tunafahamu basi Bwana Yesu akaenda akabatizwa pale mto Jordan, kwa hiyo naye akajiunga kwenye kufundisha injili ya ufalme wa Mungu. Sasa nikakwambia kwenye Luka 16, sikiliza Bwana Yesu anaposema. Anasema hivi: Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sasa kuna mapokeo kadhaa kadhaa nimeyagonga hapa. Na kiukweli kabisa hata bado hatujaanza kuangalia ufalme wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo niko bado najaribu kunyang'anya mapokeo yanayozunguka swala zima la ufalme wa Mungu, ili tutakapoingia na kuanza kula vitu vya kiutu uzima, yani mambo yaweze kuingia barabara. Usiwe na mapokeo ambayo yanakusonga songa yakakunyima wewe kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu amekusudia kuweza kukumegea, yakakunyima wewe kupokea kile ambacho Yesu Kristo alikusudia wewe uweze kukipokea. Kwa hiyo nikakwambia katika Luka 16 Bwana Yesu anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana, tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa. Nikakwambia kitu hichi, anapozungumzia Torati na manabii, Torati inawakilisha kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Alafu kitabu cha manabii inaanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Malaki. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anatuzungumza. Nikakwambia hivi, kabla ya ujio wa Yohana Mbatizaji hakuna mtu yeyote aliyekuwa akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji ndio wa kwanza. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema yeye ndio forerunner. Lakini pia nikakwambia hivi, kipindi hicho wakati Yohana Mbatizaji anakuja, wana wa Israel walikuwa wakiishi kwa kufuata Torati pamoja na manabii. Torati na manabii ndio vilikuwa mwongozo wa wana wa Israel. Na nitakwambia, ngoja tuangalie vitu viwili vitatu hapa. Kumbuka mitume ambao Bwana Yesu aliwafanya wakawa wanafunzi wake, hawa jamaa walikuwa wamelelewa katika utamaduni wa Wayahudi ama wamelelewa katika dini ya Kiyahudi. Tuko sawa sawa rafiki? Unazungumzia mitume wote. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa ni Wayahudi, wamelelewa katika dini ya Kiyahudi. Na Yesu anapokuja anaanza kuzungumza habari za ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba sio kitu kipya kwenye masikio yao, kwa sababu maandiko yalisha tabiri ujio wa ufalme wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano. Twende kwenye Luka mlango wa 17. Luka mlango wa 17, tuanze mstari ule wa 20 hadi wa 21. Luka 17, 20 hadi 21. Anasema hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo Mafarisayo wanamuuliza ufalme wa Mungu utakuja lini? Maana yake ni kwamba, kumbuka Mafarisayo hawa walikuwa ni viongozi wa dini wa wakati huo, na walikuwa wakitarajia ujio wa ufalme wa Mungu. Walikuwa wanajua kabisa kuna kitu kinaitwa ufalme wa Mungu kitakuja. Kwa hiyo wanamuuliza Yesu, maana walikuwa wanajua ujio wa Kristo ndio ujio wa ufalme wa Mungu, na wameona Yesu anafanya mambo fulani fulani yanayomfanania Kristo. Na in fact wamesikia watu wengine, na Yohana Mbatizaji amesema kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Kwa hiyo wanataka kujua, je, kama wewe ndio Kristo, ufalme wa Mungu vipi? Umefika ama unakujaje? Kwa hiyo Yesu anasema, hey, ufalme wa Mungu umo ndani wenu.
Hauji kwa kuchunguza chunguza. Kwa hiyo anachotaka kuonyesha ni kwamba taifa la Israeli lilikuwa linatarajia ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hakikuwa kitu kigeni. Kitu ambacho kilikuwa kigeni kwao ni pale ambapo wanaambiwa sasa, sikiliza, ufalme wa Mungu umefika, achaneni na Torati na manabii, anzeni kuamini, anzeni kuendesha maisha yenu sawasawa na ufalme wa Mungu. Hilo ndo lilikuwa tatizo. Na hawa watu wamelelewa kwenye Torati na manabii. Kwa maneno mengine nadhani ulikuwa wanasema mpaka unafikisha miaka 12 unatakiwa uwe umeshaweza kukariri vitabu vyote hivyo, Torati na manabii unaijua. Nadhani anasema sikumbuki kwa kufikisha miaka mingapi, mtu akiwa mchanga tu, sio mchanga, mimi ni mdogo sana kwa Wayahudi, lazima umekariri kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Ndio ulikuwa utamaduni wao. Kwa hiyo leo hii unapoambia watu ambao kwa maisha yao yote mpaka wamekuwa watu wazima walikuwa wakiishi kwa kufuata Torati na manabii, alafu unaambia geuzeni mnavyofikiri, acheni kuangalia Torati na manabii, geukieni sasa hivi mwanze kuamini ufalme wa Mungu, inaleta shida. Na ngoja nikuonyeshe hichi kitu kiliwakuta pia hata mitume nao. Kumbuka mitume wamelelewa katika hii sisi, ndio kitu ambacho kwa najaribu kuelezea. Twende nikupeleke kwenye Mathayo. Twende Mathayo mlango wa 17. Mathayo mlango wa 17, alafu naanza mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Okay, twende taratibu. Kwa hiyo Bwana Yesu amemchukua Petro, akamchukua Yakobo na Yohana, kapanda nao mpaka mlimani, amekwenda, alafu anabadilika sura, alafu mavazi yeye mwenyewe anatoa nuru, nuru inatoka ndani mwa Yesu. Can you imagine? Piga hiyo picha rafiki. Yaani upako unakukolea mpaka nuru inatoka ndani mwako, alafu mavazi yanakuwa meupe sana kama theluji, uso wake unang'aa kama jua. Alafu anatokea Musa pamoja na Eliya, wanaanza kuzungumza na Yesu. Petro kwa sababu ya kupaniki, kwa sababu ya kuingiwa na mchecheto, anaanza kuropoka, anasema, Bwana, ukitaka naweza nikatengeneza vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya na kimoja cha kwako wewe. Wingu linawafunika, Mungu anazungumza toka mbinguni, anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Anamaanisha nini? Anasema Petro, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa. Msikilizeni message alionayo mwanangu, na message yake ni nini? Ni ya ufalme wa Mungu. Kumbuka Musa anawakilisha ni Torati. Ndo alipokea kitabu cha Mwanzo, alituandikia Musa Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Eliya anawakilisha nini? Eliya anawakilisha manabii kutoka Malaki mpaka nini? Sorry, kutoka Yoshua mpaka Malaki. Kwa hiyo Mungu anasema nini? Achaneni na Torati, achaneni na manabii. Sasa hivi mnatakiwa kumsikiliza ni Yesu Kristo peke yake. Na hili ndio kosa ambalo watu wamekuwa wakilifanya kila siku. Leo hii watu badala ya kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu, wanajifunza kwa manabii wa zamani, wanajifunza kutoka kwenye Torati na manabii. Na neno linasema wazi, Bwana Yesu mwenyewe anaongea waziwazi kabisa, na Mungu babake anaongea, anasema kwamba hey, sikiliza, ufalme wa Mungu umefika. Achana na Torati na manabii, geukieni, tieni imani yenu kwa Yesu Kristo, tieni imani yenu katika ufalme. Si huu ufalme unaingia kwa kuupokea na kumwamini Yesu Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Kama ufalme wa Mungu ulipokuja Torati na manabii vikafikia mwisho, maana yake nini? Na watu wengi wakifika hapa wanaanza kujikwaa. Wanafunzi wa Musa hapa wanainuka wanaokota mawe. Sasa twende nikuonyeshe kitu kimoja. Twende kwenye Mathayo 5. Maana wengine nimeshasikia anasema Yesu hakuja kutangua Torati na manabii. Twende Mathayo 5, tutaanza mstari ule wa 17, alafu tutakwenda mpaka mstari ule wa ngapi? Mpaka mstari wa 20.
Sawa, Mathayo 5:17-20. Anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. Unaona ile swala la torati na manabii rafiki, ambao tuliambiwa torati na manabii vitumika mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu ndio inahubiriwa. Kwa hiyo anasema habari ya mjini ni ufalme wa Mungu. Hebu kama umekaa na mwenzio hapo mwambie habari ya mjini ni ufalme wa Mungu, sio torati na manabii. Oh haleluya, Yesu ni Bwana. Kwa hiyo anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Sikia mstari wa 18, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. 19, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa sikia 20, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa hapa ndo mambo yanapokuja. Rafiki, kaa mkao nianze kumegea vitu kidogo kidogo hapa. Maana yake nasikia wataalamu wa torati, wanafunzi wa Musa wasema Yesu, unaona huwezi kuacha torati. Na wanafunzi ambao walikuwa ni wanafunzi wa Kristo sasa bado oyo, no, relax. Relax. Ngoja tule vitu hapa. Sasa ngoja nianze mstari wa 20 alafu turudi kinyume nyume tupande juu. Mstari wa 20 Bwana Yesu anasema hivi: maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa usisahau, Mafarisayo na waandishi wa sheria walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Mafarisayo na waandishi wa sheria, of course pamoja na Masadukayo, walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Na kwa kuwa walikuwa ni wanafunzi wa Musa na torati ilikuja kwa mkono wa Musa, kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa wanajifunza torati na manabii. Na kwa maana hiyo basi, haki ambayo walikuwa wanaitegemea na ambao walikuwa wanaishi kwa hiyo ni haki inayopatikana kwa torati ya Musa. Na ndio maana walipoletewa habari ya haki tofauti na ile inayopatikana kwa torati ya Musa, haki inayopatikana kupitia imani kwa Yesu Kristo, wakaikataa. Na Bwana Yesu hapa anasema basi, anasema maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, kwa maana nyingine isipozidi haki inayopatikana kwa torati na manabii, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa maneno mengine anasema kwamba huwezi ukategemea haki inayopatikana kwa torati ya Musa ukaingia katika ufalme wa mbinguni. Okay, relax, ngoja tuifafanue kidogo. Tutarudi hapa. Twende kwenye Warumi 10. Najua nafungua Canon of Worms, lakini tutarudi tu hapa. Twende kwenye Warumi 10 chap. Nikuonyeshe Warumi 10. Alafu naanza mstari ule wa kwanza. Paulo anazungumzia Wayahudi wenzake. Anasema hivi, no, actually turudi mstari ule wa 9 kwanza. Twende mlango wa 9. Tuanze Warumi mlango wa 9, alafu nataka tuanze mstari wa ngapi? Ngoja nitafute. Tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 30. Anasema hivi, Warumi 9 mstari wa 30. Anasema tuseme nini? Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa ambao ni watu sio Wayahudi, wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya nini? Ya imani. Kwa hiyo anasema kuna haki ya imani, bali Israel wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa hiyo anasema Israel wakifuata torati na manabii hawakuweza kuifikilia, hawakuweza kuitimiza ile sheria. 32. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani. Kwa hiyo anasema walijaribu kutekeleza sheria pasipo imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Kwa hiyo walikuwa wanategemea matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na kwamba na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika. Ili jiwe linaloangusha nani? Ni Kristo, mwamba wa kujikwaa. Kwa hiyo kuanguka ni pale ambapo unaacha kutia imani yako kwa Yesu Kristo, ambao kanisa likapokea hiyo sentensi. Nasema fulani ameanguka. Ameanguka kwa nini? Ameanguka kwenye dhambi. Biblia inavyozungumzia kuanguka haizungumzii kwamba fulani amerudi kilabuni, fulani amerudi kwenye uzinzi, fulani amerudi kwa mganga kienyeji. Inapozungumzia kuanguka inazungumza kwamba umejikwaa ukaanguka. Inazungumza kwamba umesikia habari ya wewe kutia imani yako kwa 100% kwa Yesu Kristo, alafu ikakukwaza, ukasema vipi kuhusu matendo, ukakataa. Anasema umejikwaa ukaanguka. Kwa hiyo anasema kuna haki ya matendo na kuna haki ya imani. Sasa sikia mlango Mlango wa 10, naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao. Nani? Wayahudi wenzake wa Israeli, ili waokolewe. Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo anasema wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, ama wanajihesabia haki, hawakujitia chini ya haki ya Mungu inayopatikana kwa nini? Kwa imani. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Mstari wa 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyayo hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakaye. Kwa hiyo anasema kuna haki inayopatikana kwa sheria na kuna haki inayopatikana kwa imani. Sasa nina fundisho, album ya mafundisho nadhani ziko sehemu 5, inaitwa Kristo Mwisho wa Sheria. Kristo Mwisho wa Sheria. Tafuta hiyo album, itakusaidia. Kwa hiyo ninachotaka kuonyesha ni kitu hichi. Kwa hiyo haki ya Mafarisayo ilikuwa inapatikana kupitia Torati ya Musa, ni haki ya matendo ambayo kufuatana na Urumi mlango wa 10 mstari ule wa 3 na wa 4, Mungu atambui hiyo haki. Alafu kuna haki ya pili inayopatikana kwa imani, imani iliyoko kwa Yesu Kristo, Mungu anayetambua hiyo haki. Na ndio maana haki nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kwa hiyo tukirudi kwenye Mathayo 5 mstari ule wa 20, Mathayo 5 mstari ule wa 20, Mathayo 5 mstari ule wa 20, anasema hivi, anasema maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, ambayo ni haki yani ni ya Torati, ya sheria, haki ya matendo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anasema namna pekee unaweza ukaingia ndani ya ufalme wa mbinguni ni kwa haki yako wewe kuzidi haki ya Mafarisayo. Na ukitaka haki yako izidi haki ya Mafarisayo, basi lazima upate haki inayopatikana kwa imani. Na hii imani unaielekeza kwa Yesu Kristo. Lakini kama imani yako unaielekeza, kama unategemea matendo yako, unategemea kufunga kwako, unategemea mkesha, unategemea kutoa sadaka, unategemea sijui kwamba unafanya nini, unafanya 1 2 3 4 ili uweze kupata haki mbele za Mungu, anasema kwamba hiyo haki yako ni kama haki ya Mafarisayo na mbele za Mungu haipiti. Kwa hiyo anasema nini? Anasema achana na hiyo haki, geukia haki ya imani. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba mpaka hapo utakapokuwa umefika mahali ambapo haki yako imezidi haki ya Mafarisayo, ndipo utakapoweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kinyume cha hapo hautaweza. Na muda umetuishia, tupate mapumziko madogo, alafu tutarudi, nitakueleza kitu ambacho nataka tufanye na nitakuombea pia.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Michael. Na shukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi, aliniombea. Nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina, na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet. Sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri, sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, tumerejea tena. Basi nina furaha kwamba umeweza kunisikiliza. Sasa najua kuna mambo mengi sijakamilisha bado, tutakamilisha katika kipindi kijacho. Lakini tu kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuingia katika ufalme wa Mungu, hebu tuombe, omba pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako pamoja na rehema zako. Nimesikia habari njema. Ninaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu. Alifufuka mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maana naamini kuwa wewe ni Bwana. Naomba uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Hebu tuandikie, tunapenda tujue mkoa wowote uliopo. Pia rafiki, ni muhimu sana kwetu, tunataka tujue injili yetu na hii injili ya Kristo inafika mbali kiasi gani. Naomba utuandikie, naomba utujulishe, tuma message, piga simu, sema tu niko Tanga ama niko Iringa ama niko Dodoma ama niko Mbeya ama niko wapi. Sawa rafiki, basi ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo namkabidhi ndugu katika roho, kwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kummilikisha urithi wake. Baba, natamka amani na ulinzi wako katika maisha, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi rafiki, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.